Tutafundishana dua moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba anakupa. Wanasema maulama, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukiacha zile riziki tulizopewa, basi Mwenyezi Mungu ana hazina yake ameiweka kwa ajili ya kumpa yule atakayemuomba, lakini kwa maneno ambayo mimi nayajua. Sasa mimi nataka niangalie kwanza hapa ziko ngapi kweli, tukiomba hiyo tutatoa, tukipata inshallah. Kama mtu anaweza kuhifadhi basi itakuwa vizuri, kama hawezi basi itabidi sasa, jamani, tujiangalie angalie huko jamani. Ikifikia mahala siku unaona malipo ya hizi pesa ulizokuwa unazitoa, utaanza kutukumbuka na sisi, la wale maustazi wale, Mungu awabariki. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri.
Amin ya Rabbi.
Ile dua inasema hivi: unapomaliza kuswali salatul fajri, ukishamaliza pale unasema, unasoma surati al-Fatiha. Kwanza unaanza na al-Fatiha, sawa? Baada ya hapo unamuita Mwenyezi Mungu ya Allah, kwa sababu ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah ni kwamba umemtaja kwa majina yake yote kwa mujibu wa maulama wanavyosema. Kwa hiyo unasema ya Allah, ya arhamar rahimina, ya dhal jalali wal ikram, as'aluka min fadlika alazim. Unasema mara 30 na ngapi? Na tatu. Kila ukimaliza kusali sala ya alfajiri, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki, wewe hujui zinatoka wapi.
Rudia tena.
Lakini unamuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, as'aluka min fadlika alazim. Basi ile hazina ya Mwenyezi Mungu inafunguliwa, unapewa, acha zile ulizoandikiwa. Kwa hivyo tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu kuna watu ambao wanaugua nafsi zao, wanaumia nafsi zao kwa sababu hawapati muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukimtaja Mwenyezi Mungu nafsi yako inatulia. Mwenyewe kasema, ala lidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nafsi inatulia. Nafsi inafanyaje? Inatulia. Unapata utulivu wa nafsi ukimtaja Mwenyezi Mungu. Na tukumbuke kwamba visimamo vya usiku vina kheri kubwa. Tusimameni usiku tumuombeni Mwenyezi Mungu ikiwa watu wamelala. Tusujudu tumuombe Mwenyezi Mungu kweli kwa haki ya kumuomba. Tusiwe tu tunafanya zile nawafila za kawaida na nini, tunasali. Unajua kuna watu wengine wana tabia ile ya kusali swala za faradhi tu basi. Asubuhi anasali faradhi, adhuhuri kavu kavu, alasiri kavu, magharibi kavu, isha kavu, analala. Lakini kwenye hizi nawafil kuna kheri kubwa zinapatikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukimuona mtu anasali sunna baada ya swala, mshuhudie kwamba ana imani, mshuhudie kwamba ana imani huyo. Sasa unakuta wengine wakishamaliza basi wanaondoka, ili wanakuwa wanapoteza nafasi kubwa sana. Kwa hivyo tujitahidini kuziswali zile swala za sunna inshallah. Ukijizoeza unazoea. Na kina mama jitahidini na nyinyi kusali, nyinyi ndio mnakuwaga wavivu, wavivu wa kuswali. Ama unasali muda umeshaenda sana. Mtu unahangaika jikoni we, adhana inatoka, unaona ukitoka kuja kurudi tena, ngoja nimalize 8 kasoro 8:15 ndio unaenda kusali. Watu wamesharudi msikitini wanasubiri chakula, unaona ngoja nipakue kwanza.
Tayari muda unazidi kufanyaje? Kwenda. Kwa hiyo muhimu mnajitahidi kusali kwa wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala kwa waumini ni ibada ambayo ina nyakati zake maalum. Kwa hivyo tujitahidini sana inshallah. Shekhe, naona nikukaribishe umalizie nguo iliyobaki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.